Ndugu zangu wapendwa, katika jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, mimi ni Mtume Joseph Julius Goriama. Mimi ni kiongozi na msimamizi wa huduma ya hekima ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, mwaka 2025 Mungu anasema utakuwa ni mwaka wa hekima. Utakuwa ni mwaka wa hekima. Na Mungu anasema wenye hekima watang'aa. Hekima itawafanya wenye hekima wang'ae. Ndugu zangu wapendwa, neno la Mungu ambalo litatuongoza kuanzia mwaka 2025 na kuendelea litatoka kwenye kitabu cha Mithali 24 mstari ule wa 3, mahala ambako Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Nyumba hujengwa kwa hekima. Ndugu zangu wapendwa, Biblia inaposema nyumba hujengwa kwa hekima, haijasema nyumba hujengwa kwa ujinga. Kwa lugha nyingine, Biblia inaposema nyumba hujengwa kwa hekima, wajinga wenye ujinga hawana sehemu katika ujenzi wa nyumba. Ndugu zangu wapendwa, hapa duniani kuna watu wa aina mbili. Hapa duniani kuna watu wajinga na kuna watu wenye hekima. Biblia inapotuambia nyumba hujengwa kwa hekima, ili tuweze kuelewa ukweli wa neno hili, lazima tuchambue mambo matatu yatakayotokana na mstari huu. Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima. Kabla hujaenda mbali, lazima ujiulize, Biblia inaposema nyumba hujengwa kwa hekima, nyumba ni nini? Ndugu zangu, lazima ujue nyumba ni nini. Ni ukweli usiopingika ya kwamba nyumba ni kile ambacho kinajengwa na mwanadamu ili mwanadamu akitumie kwa matumizi mbalimbali ya kujihifadhi, ya malazi au makazi na matumizi mengine yanayoweza kumfanya mwanadamu aweze kutumia hicho alichokijenga kuweza kuishi, kuweza kufanya shughuli zake na kuendeleza maisha ya mwanadamu. Nyumba inaweza ikawa ni nyumba ya biashara, inaweza ikawa ni nyumba ya malazi ya watu kuishi, inaweza ikawa ni nyumba kwa ajili ya watawa, inaweza ikawa ni nyumba kwa ajili ya mifugo, inaweza ikawa nyumba yenye matumizi mbalimbali. Lakini Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima. Lakini nyumba pia inaweza ikawa eneo la maisha ambalo limejengwa kwa ajili ya kuishi. Linaweza likawa ni eneo la maisha. Eneo la maisha ambalo linaweza kuitwa nyumba ni kama vile maisha ya mwanadamu yaliyojengwa, ni kama vile ndoa, ni kama vile familia, ni kama vile ukoo au kabila, serikali, bunge, mahakama, taifa, jamii, jumuiya, rika, shule, Umoja wa Mataifa. Hayo yote kama yamejengwa yanaweza kuitwa nyumba. Ndugu zangu wapendwa, Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima. Kwanza lazima uelewe nyumba ni nini na aina za nyumba. Nyumba zinazoonekana kwa macho ya kibinadamu na nyumba ambazo ni eneo fulani la maisha lililojengwa au linalotarajia kujengwa kwa matumizi mbalimbali ya mwanadamu. Ndugu zangu, baada ya kuelewa maana ya nyumba, tunakwenda hatua ya pili. Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima. Sasa hapa tunapaswa kujiuliza, hekima ni nani? Kama Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima, manake hekima ndiye mjenzi. Hatujaambiwa kwamba nyumba hujengwa kwa ujinga. Hatujaambiwa kwamba nyumba hujengwa kwa upumbavu. Hatujaambiwa nyumba hujengwa kwa matofali, kwa fedha, kwa mawe. Tumeambiwa nyumba hujengwa kwa hekima. Sasa tujiulize, hekima ni nani? Ndugu zangu wapendwa, hekima kwa mujibu wa Biblia, hekima ni mkandarasi. Hekima ni mkandarasi mwenye jukumu la kuongoza na kusimamia ujenzi wa nyumba. Bila hekima huwezi kujenga nyumba, iwe ni nyumba ya kuishi, iwe ni nyumba ya kulala wageni, iwe ni nyumba kwa ajili ya watawa, iwe ni nyumba kwa ajili ya mifugo. Lazima hekima itumike kujenga nyumba. Bila hekima huwezi kujenga maisha yako mwanadamu. Huwezi kujenga ndoa, familia, ukoo, kabila, serikali, chama cha siasa. Bila hekima huwezi kujenga taifa, huwezi kujenga bunge, huwezi kujenga mahakama. Bila hekima huwezi kujenga dini, wala dhehebu, wala huduma, wala kikundi, wala mradi. Bila hekima huwezi kujenga taasisi, shirika, kampuni, jamii, jumuiya, shule au chuo. Huwezi kujenga Umoja wa Mataifa au ufalme au kanda au bara. Bila hekima huwezi kujenga ufalme wala huwezi kujenga klabu ya michezo. Ndugu zangu mnaonisikiliza, hekima ni mkandarasi. Hekima ndiyo yenye jukumu la kuongoza na kusimamia ujenzi wa kila eneo la maisha ya wanadamu. Bila hekima huwezi kujenga kitu kinachotarajiwa kujengwa. Swali la tatu au jambo la tatu la kujiuliza kwenye mstari huu, kama Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima, tumeelewa nyumba ni nini? Tumeelewa ya kwamba hekima ni mkandarasi. Jambo la tatu la kujiuliza, hekima anajengaje nyumba? Hekima anajengaje nyumba? Kwanza tuangalie hekima jinsi anavyojenga nyumba za kawaida hizi ambazo tunaishi ndani yake. Najua wewe unayenisikiliza unanisikiliza upo ndani ya nyumba. Hekima amejengaje hiyo nyumba yako? Hekima amejengaje nyumba unayoishi? Ndugu zangu, kwa kawaida hekima anajenga nyumba kwa kufuata utaratibu wake. Na mimi hapa nasema Biblia inaposema nyumba hujengwa kwa hekima, kwa lugha nyingine Biblia inaposema nyumba hujengwa kwa hekima, maana yake nyumba hujengwa kwa utaratibu. Kwa utaratibu. Sasa ni utaratibu gani ambao hekima anautumia kujenga nyumba? Ni utaratibu gani? Utaratibu ambao hekima anautumia kujenga nyumba ni huu. Namba moja, ili hekima ajenge nyumba lazima kuwe na maono. Lazima awe na maono ya ujenzi wa nyumba tarajiwa. Maono ni picha kamili ya nyumba inayotarajiwa kujengwa. Picha kamili. Namba mbili, lazima pawepo na ramani. Ramani ya ujenzi wa nyumba tarajiwa. Ramani ni mwongozo utakaotumika kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha nyumba tarajiwa inajengwa. Namba tatu, ili ujenge nyumba, hekima anajenga nyumba lazima awe na kiwanja. Kiwanja ni mahala palipotengwa kwa ajili ya hilo jengo kuweza kujengwa juu yake. Kiwanja. Lakini namba nne, ili ujenge nyumba unahitaji malighafi. Malighafi. Unahitaji malighafi kama matofali, maji, simenti, kokoto, nondo. Unahitaji sijui zege, unahitaji bati, unahitaji madirisha, unahitaji milango, unahitaji vigae, unahitaji vitu vingi ambavyo vinaitwa malighafi. Namba tano, ili ujenge nyumba unamhitaji mjenzi mkuu. Unamhitaji mtu atakayeongoza na kusimamia ujenzi wa hiyo nyumba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na eneo la sita, tunaposema nyumba hujengwa kwa utaratibu, utaratibu mwingine wa sita, ili nyumba ijengwe lazima pawepo na vibarua. Vibarua ni watu wale wanaoshirikiana na mjenzi mkuu katika ujenzi wa hiyo nyumba. Wao vibarua kazi yao ni kunyenyekea chini ya msimamizi wao na kumtii msimamizi wao anapowaongoza. Kwa ushirikiano wa vibarua na mjenzi mkuu ndipo nyumba tarajiwa inapoweza kujengwa. Na jambo la saba ambalo linapaswa kufuatwa au kuzingatiwa katika ujenzi wa nyumba ni suala la wakati. Ni suala la wakati. Wakati ni muda Ambao hiyo nyumba itaanza kujengwa na kukamilika. Kama ni mwezi mmoja, wiki moja, siku kadhaa, miezi, mwaka, nyumba itatumia muda gani kujengwa? Kwa hiyo basi, kwa nyumba hizi za kawaida ambazo tunajenga, ili ujenge kwa hekima, lazima uwe na vitu hivyo saba. Lazima uwe na maono ya ujenzi wa hiyo nyumba, lazima uwe na ramani ya ujenzi wa hiyo nyumba, lazima uwe na kiwanja cha ujenzi wa hiyo nyumba, lazima uwe na malighafi za ujenzi wa hiyo nyumba, lazima uwe na mjenzi mkuu atakayeongoza na kusimamia ujenzi wa hiyo nyumba, lazima uwe na vibarua watakaoshirikiana na mjenzi mkuu katika ujenzi wa hiyo nyumba, na lazima uwe na wakati utakaotumika katika ujenzi wa hiyo nyumba tarajiwa. Ndugu zangu mnaonisikiliza, hivyo ndivyo nyumba za kawaida tunazoishi wanadamu zinavyojengwa. Sasa nataka nikukumbushe, nyumba inaweza ikawa maisha yako mwanadamu, inaweza ikawa ndoa, inaweza ikawa familia, inaweza ikawa ni ukoo, inaweza ikawa ni kabila. Nyumba inaweza ikawa ni chama cha siasa, inaweza ikawa ni serikali, inaweza ikawa ni bunge, inaweza ikawa mahakama. Nyumba inaweza ikawa eneo la utawala. Nyumba inaweza ikawa taifa. Nyumba inaweza ikawa dini, kwa sababu dini inapaswa kujengwa. Nyumba inaweza ikawa dhehebu, kwa sababu dhehebu linapaswa kujengwa. Nyumba inaweza ikawa kikundi au mradi au taasisi, shirika, kampuni, kiwanda. Nyumba inaweza ikawa jamii, kwa sababu jamii inapaswa kujengwa. Nyumba inaweza ikawa jumuiya, kwa sababu jumuiya inapaswa kujengwa. Nyumba inaweza ikawa ni Umoja wa Mataifa, kwa sababu Umoja wa Mataifa unapaswa kujengwa. Nyumba inaweza ikawa ni kanda kama SADC, COMESA, ECOWAS, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Ulaya. Kanda inaweza ikawa nyumba kwa sababu inapaswa kujengwa. Nyumba inaweza ikawa ni ufalme kama ufalme wa Saudi Arabia kwa sababu unapaswa kujengwa. Nyumba inaweza ikawa klabu ya mchezo, klabu kama Manchester United, kama Young Africa, kama Simba Sports Club, kama Real Madrid, kama Barcelona. Nyumba inaweza ikawa klabu yoyote ile ya mchezo kwa sababu inapaswa kujengwa. Ndugu yangu unayenisikiliza, pamoja na ukweli huo kwamba nyumba inaweza ikawa eneo lolote lile la maisha ya mwanadamu, lakini Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima. Nyumba hujengwa kwa hekima. Sasa kila eneo la maisha ya wanadamu duniani, kumbuka, muasisi wake ni Mungu. Mungu ndiye muasisi wa maisha ya mwanadamu. Mungu ndiye muasisi wa ndoa, muasisi wa kanisa, muasisi wa familia, muasisi wa ukoo. Mungu ndiye muasisi wa kabila. Mungu ndiye muasisi wa chama cha siasa kwa kutumia wanadamu. Mungu ni muasisi wa serikali, bunge, mahakama, taifa, eneo la utawala, japo anatumia wanadamu kuasisi. Mungu ni mwasisi wa dini, mwasisi wa dhehebu, mwasisi wa kikundi. Mungu ni mwasisi wa Umoja wa Mataifa. Anatumia wanadamu kwa kuwapa mawazo kuasisi maeneo mbalimbali ya maisha, lakini Mungu mwenyewe anabaki kuwa mwasisi. Sasa kama Mungu ni mwasisi wa kila eneo la maisha ya wanadamu, ili uweze kujenga maeneo haya ya maisha ya wanadamu, lazima hekima ya Mungu itumike. Ninayo neema, ninayo furaha, ninayo baraka, ninayo shukrani mbele za Mungu za kukuambia wewe unayenisikiliza, kama wewe ni mwanadamu unataka kujenga maisha yako kama mwanadamu, usihangaike. Mungu anayo hekima ya ujenzi wa maisha ya mwanadamu. Mungu anayo maono ya ujenzi wa maisha yako. Mungu anayo ramani ya ujenzi wa maisha yako. Mungu anayo kiwanja cha ujenzi wa maisha yako. Mungu ana malighafi za ujenzi wa maisha yako. Mungu anaye mjenzi mkuu wa kukuongoza na kukusimamia kujenga maisha yako. Wewe unayenisikiliza ndiye kibarua wa mjenzi mkuu wa Mungu wa ujenzi wa maisha yako. Na Mungu anao wakati amekupa duniani wa wewe kujenga maisha yako kabla hajaanza kukutumia. Usihangaike kutafuta maono ya wanadamu. Sikiliza, hekima ya Mungu ina maono ya ujenzi wa maisha yako, ina ramani ya ujenzi wa maisha yako, na ina mjenzi mkuu wa ujenzi wa maisha yako.
Na ujinga, shetani naye ana maono, ana ramani, ana ujenga. Sikiliza wewe mwanadamu unayenisikiliza, maono ya Mungu ya ujenzi wa maisha yako ni mamoja. Ramani ya Mungu ni moja. Mjenzi mkuu wa ujenzi wa maisha yako ni mmoja tu. Usikubali kudanganyika na ujinga. Wajinga wamejitafutia maono yao ya ujenzi wa maisha yao, wamejitafutia ramani zao za ujenzi wa maisha yao, wamejitafutia wajenzi wakuu wa ujenzi wa maisha yao. Hao ni wajinga. Kama hutaki kuwa mjinga, rudi kwenye hekima ya Mungu, rudi kwenye maono ya Mungu ya ujenzi wa maisha yako, rudi kwenye ramani ya Mungu ya ujenzi wa maisha yako, rudi kwa mjenzi mkuu wa Mungu wa ujenzi wa maisha yako, na wewe mwenyewe ndiyo kibarua. Mwaka 2025 ni mwaka wa urejesho wa kila eneo la maisha ya wanadamu kwenye hekima ya Mwenyezi Mungu. Kanisa, nisikilize kanisa. Wakristo nisikilizeni. Hekima ya Mungu inajua maono aliyokuwa nayo Mungu ya ujenzi wa maisha yenu. Hekima inajua ramani ya Mungu ya ujenzi wa maisha yenu. Hekima inajua mjenzi mkuu wa Mungu wa ujenzi wa maisha yenu. Nyinyi Wakristo ndiyo vibarua wa Mungu wa ujenzi wa kanisa, wa ujenzi wa maisha yenu. Msikubali kutumikia ujinga. Watu wajinga hawajui maono ya Mungu wanayopaswa kuyatumikia. Hawajui ramani ya Mungu wanayopaswa kuitumikia. Hawamjui mjenzi mkuu wa Mungu anayepaswa kumtumikia. Hivyo wamejitungia maono yao, wamejitungia ramani zao, wamejitungia wajenzi wakuu wao. Kanisa la Mungu nisikilize, Wakristo, maono ya Mungu ya ujenzi wa maisha yetu ni mamoja duniani. Ramani ya Mungu ni moja na mjenzi mkuu ni mmoja. Tusikubali kuwa wajinga wa wanadamu wajinga wanaotaka kuingiza maono ya uongo ndani ya kanisa, wanaotaka kuingiza ramani za uongo ndani ya kanisa, wanaotaka kuingiza wajenzi wakuu wa uongo ndani ya kanisa. Huu ni wakati wa Wakristo duniani kurudi kwenye maono ya hekima, kurudi kwenye ramani ya hekima, kurudi kwenye mjenzi mkuu wa hekima, ili tuweze kunusuru maisha yetu. Tumedanganywa vya kutosha, tumepotoshwa na wajinga. Leo hii kuna watu wanajiita mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, lakini ni mitume wa ujinga, ni manabii wa ujinga, ni walimu wa ujinga, ni wachungaji wa ujinga, ni manabii wa ujinga, ni maaskofu wa ujinga. Hawajui kabisa hekima ya Mungu ya ujenzi wa kanisa. Hawajui maono ya Mungu, hawajui maono ya hekima ya ujenzi wa kanisa. Hawajui ramani ya hekima ya ujenzi wa kanisa. Hawamjui mjenzi mkuu wa hekima wa ujenzi wa kanisa. Ni wajinga, hata ukiwaeleza hawakuelewi. Na kuna baadhi unawafundisha hekima, wanadiriki kusema mtumishi, hayo ni maono yako wewe. Wanakataa maono ya hekima ya ujenzi wa kanisa. Wanakataa ramani ya hekima ya ujenzi wa kanisa. Wanamkataa mjenzi mkuu wa hekima wa ujenzi wa kanisa, kwa sababu wamejitungia mambo yao wenyewe kwa hekima zao, wanafanya kama kanisa ni mali yao. Mwaka 2025 lazima tuhubiri injili ya kweli, ili wajinga walioshikilia maisha ya Wakristo wenzetu wapate aidha kubadilika, wawe watumishi wa hekima, waachane kabisa na kuwa watumishi wa ujinga, ili kuokoa maisha ya watu ambao wanawaamini kumbe wanawapeleka kusiko. Ndugu zangu mnaonisikiliza, Mungu amenituma kurejesha kila eneo la maisha kwenye hekima yake. Amenituma kumrejesha mwanadamu kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha ndoa kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha familia kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha ukoo kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha kabila kwenye hekima yake. Mungu amenituma kurejesha serikali kwenye hekima yake, kurejesha chama cha siasa kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha bunge kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha mahakama kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha taifa kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha dini kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha dhehebu kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha huduma kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha kikundi kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha mradi kwenye hekima yake. Mungu aliye hai Amenituma kurejesha taasisi kwenye hekima yake, shirika kwenye hekima yake, kampuni kwenye hekima yake, kiwanda kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha jamii kwenye hekima yake, jumuiya kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha shule kwenye hekima yake, kurejesha chuo kwenye hekima yake. Mungu aliye hai amenituma kurejesha kila rika kwenye hekima yake, jinsia kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha klabu ya mchezo kwenye hekima yake, kurejesha ufalme kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha kanda kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha kila bara kwenye hekima yake. Amenituma kurejesha Umoja wa Mataifa kwenye hekima yake. Mungu aliye hai amenituma kurejesha watumishi wake kwenye hekima yake. Amenituma kumrejesha kila kiongozi kwenye hekima yake. Mungu aliye hai amenituma kurejesha kanisa kwenye hekima yake. Ndugu zangu wapendwa, hivi ninavyoongea, maeneo mbalimbali ya maisha ya wanadamu yako chini ya wajinga, yako chini ya Farao, yako chini ya Wamisri, yanahitaji ukombozi ili kuyarejesha Kanani, ili kuyarejesha kwenye hekima ya Mungu. Wakristo wengi wako kwenye madhehebu na huduma mbalimbali za Kikristo, lakini wako chini ya Farao, wako chini ya ujinga. Wanapaswa kukombolewa, wanapaswa kurejeshwa kwenye hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ndiyo Kanani, watakakofurahia ustawi, maendeleo, maisha bora na mafanikio makubwa na maendeleo endelevu. Wakristo wengi wako chini ya utumwa wa Wamisri, chini ya ujinga, chini ya wajinga. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anasema na moyo wangu. Wanadamu wengi wako chini ya ujinga. Ndoa nyingi ziko chini ya ujinga. Familia nyingi ziko chini ya ujinga. Koo nyingi ziko chini ya ujinga. Makabila mengi yako chini ya ujinga. Vyama vingi vya siasa viko chini ya ujinga. Serikali nyingi duniani ziko chini ya ujinga. Mabunge mengi duniani yako chini ya ujinga. Mahakama nyingi duniani ziko chini ya ujinga. Mataifa mengi yapo chini ya ujinga. Dini nyingi ziko chini ya ujinga. Madhehebu mengi yako chini ya ujinga. Watumishi wengi wanaodai ni watumishi wa Mungu wako chini ya ujinga. Wanahitaji kukombolewa. Maeneo haya yaliyo chini ya ujinga yanahitaji kukombolewa. Umoja wa Mataifa uko chini ya ujinga. Mabara mengi yako chini ya ujinga. Jumuiya nyingi ziko chini ya ujinga. Familia, jamii nyingi ziko chini ya ujinga. Shule nyingi ziko chini ya ujinga. Vyuo vingi vipo chini ya ujinga. Ndugu zangu mnaonisikiliza, klabu nyingi za michezo ziko chini ya ujinga. Falme nyingi ziko chini ya ujinga. Mungu amenituma kukomboa maeneo hayo. Lazima tuhubiri hekima ya Mungu ili hekima ya Mungu itoe kizazi hiki chini ya ujinga. Na lazima tuwe wakali kwa wajinga ambao wameshikilia maisha ya wanadamu, wanaoshindwa kuwasaidia, lakini wameendelea kuwashikilia. Na ishara ya kwamba ujinga umeshikilia maisha ya watu katika madhehebu na huduma za Kikristo, unashangaa ndani ya kanisa mwenye maisha ya ustawi, mafanikio, maendeleo, maisha bora ni mchungaji peke yake na familia yake, kwa sababu anapewa sadaka na mafungu ya kumi. Lakini Wakristo wengine walio chini yake, maisha yao ni kama wamelaaniwa, maisha yao ni kama wamelaaniwa, wamelaanika. Hali hii haikubaliki. Lazima tuwakomboe watu wetu chini ya ujinga ili warudi kwenye hekima, waweze kufurahia maisha ya ustawi, maendeleo endelevu, maisha bora na yenye mafanikio katika nyanja mbalimbali. Ndugu zangu wapendwa, mwaka 2025 ni mwaka wa hekima. Ni mwaka wa kuifunua sauti ya hekima. Ni mwaka wa kuifunua mwelekeo wa hekima. Ni mwaka wa kufunua uzima, uhai, maisha ya hekima. Ni mwaka wa kufunua nguvu ya hekima. Ni mwaka wa kufunua mamlaka ya hekima. Mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa kufunua mawazo ya hekima yatakayopambana na mawazo ya ujinga. Ni mwaka wa kufunua mtazamo wa ukimwa. Ni mwaka wa kufunua mtazamo wa hekima utakaopambana na mtazamo wa ujinga. Ni mwaka wa kufunua maneno ya hekima yatakayopambana na maneno ya ujinga. Mwaka 2025 ni mwaka wa kufunua matendo ya hekima yatakayopambana na matendo ya ujinga. Mwaka 2025 ni mwaka wa kufunua muonekano wa hekima utakaopambana na muonekano wa ujinga. Mwaka 2025 ni mwaka wa kufunua mahusiano ya hekima yatakayopambana na mahusiano ya ujinga. Mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa kufunua maamuzi ya hekima yatakayopambana na maamuzi ya ujinga. Mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa kufunua misimamo ya hekima itakayopambana na misimamo ya ujinga. Nataka niseme wazi, ufalme wa ujinga unasambaratika. Ufalme wa ujinga unasambaratika. Watu walioamini katika ujinga wanaacha kuamini ujinga. Watu waliopenda katika ujinga wanaacha kupenda katika ujinga. Watu walioweka matumaini kwenye ujinga wataacha kutumaini ujinga. Watu watarudi kuitegemea hekima ya Mungu, kuipenda hekima ya Mungu na kuiamini hekima ya Mungu. Ndugu zangu mnaonisikiliza, mimi kama mtume wa hekima natoa wito kwa Wakristo wote duniani na watumishi wote walio tayari kubadilika, walio tayari kuacha kutumikia ujinga na kurudi kutumikia hekima ya Mungu. Natoa wito tuungane. Natoa wito tuungane. Na kama wewe ni mjinga, unanufaika na kutumikia ujinga, na kushauri kaa mbali na mimi, kwa sababu siwezi kuwa faida kwako zaidi ya hekima nitakayokuwa nikihubiri na kufundisha. Hekima hii itakudhalilisha. Hekima hii itakufunua. Watu watajua ya kwamba unawadanganya. Watu watajua kwamba unawapotezea muda. Watu watajua shetani amekuinua kuwashikilia watu wazeeke wafe kabla ya wakati wao. Watu watajua ya kwamba umekuwa ukiwapa maneno ya matumaini ya uongo. Umekuwa ukiwasindikiza kwenda jehanamu. Kama unajifahamu, wewe sio mtumishi wa hekima, ni mtumishi wa ujinga. Kwa sababu ni mjinga, hutaki hekima ya Mungu, na kushauri kaa mbali na mimi. Kaa mbali na mimi, kwa sababu hekima nitakayoanza kuihubiri na kuifundisha, hekima ni nuru. Nitaanza kuwasaidia watu kujua ukweli, watu kuona ukweli, kweli wa mioyo ya watumishi wanaoshikilia watu wakati hawawezi kuwasaidia. Watu wataanza kujua ukweli ambao umefichwa enzi na enzi, lakini kwa hekima ya Mungu watu, falme na mamlaka zitajua hekima ya Mungu iliyofichwa inaanza kuwekwa wazi katika kizazi chetu. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, nimetumwa na Mungu kuwarejesha Wakristo kwenye hekima ya Mungu, kuwarejesha Wakristo kwenye maono ya Mungu ya ujenzi wa maisha yenu, kuwarejesha Wakristo kwa Roho Mtakatifu, mjenzi mkuu wa ujenzi wa maisha yenu, kuwarejesha Wakristo kwenye ramani ya Mungu ya ujenzi wa maisha yenu. Nimetumwa na Mungu kurejesha ndoa kwenye hekima ya Mungu, kurejesha ndoa kwenye maono ya Mungu ya ujenzi wa ndoa, kwenye ramani ya Mungu ya ujenzi wa ndoa, kwa mjenzi mkuu wa ujenzi wa ndoa. Nimetumwa na Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania, kurejesha taifa hili kwenye maono ya Mungu ya ujenzi wa taifa letu, kwenye ramani ya Mungu ya ujenzi wa taifa letu, kwa mjenzi mkuu wa Mungu wa ujenzi wa taifa letu. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, nimetumwa na Mungu kwa ajili ya kurejesha kila eneo la maisha kwenye maono ya hekima, kwenye ramani ya hekima, kwa mjenzi mkuu wa hekima, kwenye kiwanja cha hekima, kwenye malighafi za hekima, kwenye wakati wa hekima. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, mimi ni Mtume Joseph Julius Goliama, mtume wa hekima ya Mungu. Natoa wito kwa watumishi wa Mungu wa madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Natoa wito kwa watumishi wa Mungu wa huduma mbalimbali za Kikristo. Wito wangu na wasii, badilikeni mnavyohubiri, badilikeni mnavyofundisha. Rudini kuhubiri hekima ya Mungu, rudini kufundisha hekima ya Mungu. Mafundisho yoyote ambayo hayatokani na hekima ya Mungu ni sawasawa na chakula mnachowalisha watu, lakini hakina madini. Na ndio maana mmekuwa mkifundisha na kuhubiri, lakini makanisani kwenu matendo ya mwili yamejaa. Kumejaa uzinzi, uasherati, fitina, faraka, wadui, magomvi, kwa sababu vyakula mnavyotoa havina msaada wa kubadilisha maisha ya watu kiroho.
Pamoja na kwamba mmekuwa mkifundisha na kuhubiri, mafundisho yenu na mahubiri yenu hayana madini ya kubadilisha watu, wanakosa koo makanisani. Na ndio maana makanisani leo kumejaa dharau, kukataana, ubaguzi, kumejaa umaskini, kumejaa madeni, kumejaa kukataana, kuhukumiana, kumejaa kujikweza, kupenda fedha, kupenda mali, kupenda sifa, kupenda anasa, kupenda madaraka. Makanisani kumejaa dhuluma, kumejaa dhuluma, kumejaa ukabila, kumejaa undugu, kumejaa utaifa, kumejaa ujinga, kumejaa umaskini, kumejaa magonjwa. Huwezi kujiuliza kwa nini miaka nenda miaka rudi unafundisha na kuhubiri, lakini watu wameendelea kuwa na tabia mbaya ndani ya kanisa lako, ndani ya huduma yako. Unashindwa kujiuliza. Ni kwa sababu mafundisho na mahubiri mnayotoa hayatokani na hekima ya Mungu. Mafundisho yenu ni wazi hayatokani na maono ya Mungu ya ujenzi wa maisha ya watu wake. Hayatokani na mjenzi mkuu wa Mungu wa ujenzi wa kanisa. Hayatokani na ramani ya Mungu ya ujenzi wa kanisa. Mnadanganya watu. Mnachofanya ni kutumia makanisa na huduma zenu kuibia watu sadaka 8, 9. Ndani ya ibada moja kuna sadaka 7, kuna sadaka 8. Makanisa yamekuwa kama ni mapango ya wanyang'anyi. Makanisa yamekuwa kama ni mahali pa dhuluma. Watu kiroho wanakwasha koo, lakini wanadhulumiwa pesa. Makanisa yamekuwa kama mahali penye SACCOS. Watu wanatumia makanisa kukusanya fedha, ni kama miradi yao. Mungu amenituma niwaonye watumishi wa Mungu wa madhehebu na huduma mbalimbali za Kikristo. Mungu anataka mtubu. Rudini kwenye hekima yake. Rudini kwenye maono ya hekima ya ujenzi wa kanisa. Rudini kwa mjenzi mkuu wa hekima wa ujenzi wa kanisa. Rudini kwenye ramani ya Mungu ya hekima ya ujenzi wa kanisa. Na kama wewe ni mjinga, huelewi ninachokizungumza, nitafute, nitakufundisha. Kama unataka kuwa mtumishi wa hekima, nitafute nikuelekeze. Kama unataka kuwa Mkristo wa hekima, nitafute nikuelekeze. Muda wa kudanganyana, muda wa kudanganya watu, muda wa kufanya watu ni wajinga na kuendelea kuwasindikiza kwenda jehanamu. Watu wamejaa makanisani, hawaishi maisha ya wokovu, hawaishi maisha ya utakatifu, hawaishi maisha ya ushindi, kwa sababu jumbe na mafundisho vinashindwa kabisa kuwachonga Wakristo kuelekea kwenye cheo cha kimo cha Kristo. Wakristo hawafananishwi kabisa maisha yao, mawazo yao na Yesu. Hawafanani na Yesu mawazo yao. Wakristo hawafanani na Yesu mtazamo wao, maneno yao, matendo yao, mwonekano wao, mahusiano yao, maamuzi na misimamo yao. Japo kufunga wanafunga, wanahudhuria makanisani, ni kwa sababu watumishi wa Mungu wengi hamna kibali mbele za Bwana. Hamjaitwa na Mungu, mmeitwa na hali ngumu za maisha. Watumishi wengi wameingia kumtumikia Mungu kwa sababu kumtumikia Mungu ni kama shamba la bibi. Yeyote ambaye anaweza kuongea anaweza kuingia na kujidai ni mchungaji, ni mtumishi. Hii si sawa. Kama unajua huna hekima ya Mungu, njoo kwenye chuo kikuu cha hekima, utafundishwa uweze kuwa mtumishi wa hekima. Watumishi wa ujinga hamna nafasi kwenye ujenzi wa kanisa. Mithali 24 mstari wa 3, Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima, nyumba haijengwi kwa ujinga. Kama unajijua wewe ni mjinga, hujui maono ya Mungu, hujui maono ya hekima ya ujenzi wa kanisa, humjui mjenzi mkuu wa hekima wa ujenzi wa kanisa, hujui ramani ya Mungu ya hekima ya ujenzi wa kanisa, hujui kiwanja cha Mungu cha hekima cha ujenzi wa kanisa, hujui malighafi ya hekima ya ujenzi wa kanisa, hujui wakati wa Mungu wa ujenzi wa kanisa, humjui mjenzi mkuu wa hekima wa ujenzi wa kanisa, hujui kibarua wa Mungu wa hekima wa ujenzi wa kanisa. Kama hujui mambo hayo, wewe ni mjinga, ni mjinga. Unapaswa ukae chini ufundishwe, ili usiendelee kuliharibu kanisa la Mungu. Na nataka niseme wazi, watumishi wajinga wanaoendelea kutumikia ujinga ndani ya kanisa, Mwaka 2025 na tunapotaka kuvuka mwaka 2025, wengi Roho Mtakatifu ataanza kuondoa roho zao, watakufa premature death. Na hasa nyinyi ambao mnasikiliza ujumbe huu mkishupaza shingo, you are going to die premature death. Mtumishi yoyote utakayepingana na hekima ya Mungu na kushikilia ujinga kwa sababu unakunufaisha, kwa sababu unanufaika na huo ujinga ambao umewafanya Wakristo kuwa kama mazezeta, kuwa kama wajinga, nataka nikuambie wazi, you are going to die premature death. And this will be the sign to make people know that God Almighty has sent me to restore his people back to his wisdom. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, Mungu anapolituma neno lake huwa haliji bure, lazima litimize makusudi yake, na wale watakaopingana na neno hilo, neno lenyewe litawaadhibu. Na ndio maana mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa watumishi wajinga wanaohubiri ujinga na kufundisha ujinga. Wengi watakufa vifo vya ghafla, vifo vya kutatanisha. Wengi watakutwa wamekufa tu, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukubali wajinga waendelee kuliharibu kanisa ambalo Yesu alisema, nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Leo hii Wakristo tunashindwa na uovu na mambo yasiyo ya haki yanatushinda kwa sababu ya wajinga ambao wanajidai wameitwa na Mungu wawe mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, wakati Mungu hawajui na wala hajawahi kuwaita kumtumikia. Mungu anakwenda kurejesha kanisa lake, anakwenda kusafisha kanisa lake. Mtanikumbuka, mtakumbuka maneno haya. Mimi ni mtume na msemaji wa Mungu duniani, Joseph Julius Goriama, mtume wa hekima. Asanteni kwa kunisikiliza.